Kwa majina naitwa Omari Hamisi Mwamkai almaarufu Mtanga hapa Majoe kwa Kaisi hapa Bwela Bwelani yote. Yaani tukizungumzia gemu ya Simba na Yanga tarehe 20, huwa siku zote hakunaga mnyonge kwenye gemu ya Simba na Yanga inapokutana pa watu wawili kama Simba na Yanga. Yaani ilitokeaga tu mistake, japokuwa tunaweza kuzungumzia kwa sasa hivi yani kwa timu yetu, japokuwa yani hata kama iko chini, lakini sio kama hivyo wanavyozungumzia kwamba anaweza akatufunga goli 7, goli 8. Hiyo ni maneno tu. Ila kwa mimi kama shabiki, hamna shabiki yote duniani ambaye anaweza kusema timu yangu inaenda kufungwa.
Sio kweli.
Hamna hiyo timu inaweza kusema hivyo. Sisi tunaenda kushinda pia. Tena tunaenda kushinda hata kama sio goli 7, 5 kama wanavyozungumzao, hata kila chuma 2, chuma 3, chuma 1, ila tunakwenda kushinda.
Yote matokeo.
Kwa timu ile ile wanaoiona mbovu yani. Wao waje tu kwa kujiamini, waje tu. Sisi tutaenda uwanjani. Uwanjani sisi tunakwenda. Kwa vile sisi si timu yetu. Yaani ile ni timu yetu.
Si hata tukipata cha nguruwe.
Hatuwezi kuikataa yani. Watu yani japo tuna hali mbaya, tunapitia magumu, ila tupitie magumu kama ya kwao. Wao walitembeza mpaka bakuli, si hatujafikia hiyo. Si hatujaweza kufikia hiyo.
Si hata tukipata cha nguruwe, si hata tukipata cha nguruwe.
Kwa hiyo hata tukifika pale sisi uwanjani, shangwe ni ile ile. Bado si morali wetu ni ule ule. Uwaga tunasemaga Simba mbele, daima nyuma mwiko yani. Ni mbele kwa mbele. Kwa hiyo sisi tunakwenda tawini hapa, gari itatoka tawini hapa mtaa Umoja, mtaa Umoja tunakwenda kwa kushangilia. Tunajua kabisa tutakwenda kuli na ushindi mnono. Japokuwa tunaweza kuzungumzia labda uongozi pia unatuangusha. Yaani uongozi kikweli unatuangusha.
Kabisa.
Uongozi unatuangusha. Yaani kama ningefurahi mimi hapa Saido angeanza hesabu, yaani angetokea hesabu. Kwa wana Simba yani hatujai kuvunjika moyo yani. Yaani sisi hata tungefungwa goli ngapi, si hatufagi moyo.
Kabisa.
Kama wanajua uwanjani hatuendi, tutakutana pale.
Kabisa. Yeah.
Kama wanajua hamna ushindi, tutaenda ona kwenye ile nyasi pale ya Lupaso.
Kabisa.
Si Lupaso ile pale? Ile itafula. Yaani uzi lazima ukatawale pale. Sisi kawaida yetu, nafikiri umeona hata African League tulichukua mashabiki bora. Ina maana sisi hatujai kuligi nyuma yani.
Kabisa.
Sisi ni mbele, mwaga risasi, sisi tunakuja huko huko.
Daima mbele mwiko nyuma.
Kwa hiyo yule wanaomuona wao mbovu, japokuwa kwamba Saido yuko kwenye wakati mgumu sana wakati huu. Yaani yupo kwa wakati mgumu kweli kiuchezaji, najua hata yeye mwenyewe moyo unamuuma.
Sisi tunasemaje? Sisi tunasemaje? Sisi hatuongei sana, sisi hatuongei sana.
Na
Kwa majina naitwa Palaga OG, ni mwigizaji wa Bongo Movie, comedian. Nipo katika kundi la Chumvi Nyingi Gang.
chumvi nyingi mnyama.
Kabisa nawakilisha mnyama, mimi ni
Kabisa.
Ya.
Simba, Simba damu.
Simba.
Ya.
Tunajua tunapambana na tupo mwanzo mwisho, hatuchekeshi kama wanavyojua, si unajua.
Kabisa. Kabisa.
Kazi anao. Mechi yenyewe mnaitazamaje kwa ujumla?
Ni ushindi tu sisi.
Ndo hicho, sisi kwetu ni ushindi tu. Tunaitazama kwa ukubwa sana, japokuwa ndo hivyo uongozi wetu unalegalega, lakini tunaachana na uongozi, sisi tunaendelea, sisi tunapiga kazi, hatuna yani hatujali lolote kwa watu.
Kabisa.
Yani wao ni Yanga, sisi ni Simba na kazi wanayo.
Kabisa.
Wakae mkao wa kula, wakae kwa kujiandaa kabisa.
Kabisa.
Naongea hapa Msela Palaga kwenye 1 na 2, si unajua maisha ya ukweli, maisha ya kibinadamu, hatuchekeshi, wenyewe wanaelewa.
Kabisa.
Yani sio kwenye kazi, sio uwanjani. Sisi kote kote kwenye movie tupo, kwenye uwanjani, mpirani kote, na tupo moja kwa moja, si unajua.
Kabisa. Na anajua.
Ya.
Yani ushindi mbele.
Ya.
Kwa majina anaitwa Shafii Omar Mohamed aka wanamuita Nunda. Mimi ni champion bondia.
Ya mawe, mawe.
Mimi ni champion mawe. Kwa mechi ya Simba na Yanga hamna mtu anayetazama kwa unyonge blaza.
Sasa mbona tarumbeta?
Moja.
Yaani kwenye mechi ya Simba na Yanga hamna mtu anayetazama kwa unyonge. Mechi kwa kweli ngumu, ila ugumu wake utapatikana dakika 90. Matokeo watu yapangi, mimi hawayapangi hao wana Jangwani. Ila sisi tutakuja kuwaonesha kwamba mwanaume ni mwanaume ndio siku zote. Huu uzi na umuhimu wake. Huu uzi na umuhimu wake.
Mnyama.
Ili chama tawala.
Unyama tu.
Tunawakilisha mabondia, tunawakilisha Simba Sports Club. Kwa pamoja tunawakilisha tawi la Majoe kwa Kaisa.
Ya, ya.
Hatutaki uchafu.
Uchafu toa wewe.
Toa takataka yako hapo.
Wameleta mkosi watani hao.
Sisi ndo mashabiki na sisi tunaumia kweli,
Hawa watani hao.
Hawa watani hawa asubuhi.
tunaumia, lakini licha maumivu ambayo tunapitia kwa sasa hivi tulipo, tunachoangalia kwa mbele ni kupata matokeo.
Sisi tunawaelekeza leo kazi mnayo, Jumamosi kazi mnayo.
Kwa hatujali tumefeli wapi, hatujali tumeanguka wapi, ila tunaitazama kama game nyingine. Zile ni game tumeweza kucheza Ulaya huko, tumecheza mpaka Uarabuni huko.
Kabisa.
Ina maana kwa hapo tulipofikia, matokeo ndo atakuja kuamua. Na mimi najiamini. Najiamini, si unajua na timu yangu, sina baya. Hawana baya Msimbazi. Tukutane uwanjani.